Bwana Yaibovu, tunashukuru.
Likipasuka watu hawalipendi.
Unanikumbusha zamani, yai bovu, yai bovu.
Nanuka linanuka nanuka yai nanukaje we tabwelo.
Linanuka, linanuka. Fyu, fyu, fyu. Nina ndoo yangu ya kuteka maji, maji ya barafu ya Yai Bovu oye.
Wo. Hey. Oi. Yes,
Mzee Twanga.
watu wapite.
Basi sisi tunashukuru maana tumekuja kuwaona wazee wetu hawa. Na mzee Yaibovu, muendelee kuwa wavumilivu.
Haina tatizo.
Wawekezaji mliowaleta nyinyi wenyewe.
Twende tu.
Mlikaa kwenye vikao vyenu vya kijiji, mkaamua, mkawaweka wale watu wakaja wakachukua ardhi hii. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ni baada ya matokeo. Lakini kinyume na hapo, wenyewe mlikuwa mnaitana huko na wengine mkawa mnapewa ng'ombe. Nilivyokuja hapa kuna siku watu wakataka kupigana hapa. Kuna watu walikuwa wataki wakae katika kile kikao wakati mimi nazungumzia swala hilo. Lakini swala limefika mbali. Na wawekezaji wale wamepewa mpaka hati ya kijiji. Mwenyekiti wenu wa kijiji yuko wapi?
Na ujue wewe kama hiyo mkweli.
Mwenyekiti wa kijiji
Wewe ndio ujue kama huyo mkweli.
Ndio aliotoa ardhi hiyo pamoja na nyinyi.
Nasema hivi, ujue wewe kama huyo ndio mkweli. Maana yule hayupo katika ukweli. Kama angekuwa katika kweli angekosa kutuona huko. Yule mharibifu.
Tuwe na taratibu tu, wala msio na wasiwasi.
Ndio hivyo ninavyosema.
Japokuwa ni mharibifu, lakini si ndio mlikubaliana mkatoa ardhi?
Na nani? Si hatukukubali.
Kwa nini watu wakaja huku mkawapa ardhi?
Nasema hivi, hatukukubali. Hata ukitazama katika kolamu zetu. Shahidi huyu bwana. Huyu bwana mshahidi, tumekwenda mpaka wilayani. Katizama kunako mikutano, sisi majina yetu hakuna.
Lakini ndio demokrasia. Wenzio wakishaamua na wewe ndio umo umo.
Waamua wengi, sio waamua wadogo.
Poleni sana kwa haya yaliyokuwa yamewatokea.
Hatushapoa. Tupata lakini ndio hivyo. Uangalie.
Wala usio na wasiwasi. Ndio maana nimekuja huko.
Si tupo.
Ndio maana nimekuja. Lakini kuna kitu kimoja tu kinanipa wasiwasi.
Na nini?
Mimi najua kweli sisi ni Warufiji, mazingira haya tumeyazoea. Lakini ya Ibovu maji yenyewe haya mwaka huu ni mengi.
Mengi. Mengi. Sisi tunatengeneza vitendea kazi.
Vipi hivyo?
Mitumbwi tu.
Kwa hiyo kutoka kwenda juu.
Wala hakuna mtu atakaye kuita katika hii mbele, hakuna mtu atakaye kuita.
Kweli?
Piga kelele. Hakuna mtu atakaye kuita, atakaye kuita si Mrufiji, sio Mnyembele.
Kweli?
Ndio hivyo hivyo, atakaye kuita si Mnyembele. Mnyembele aweze kakuita, kazi yake utafuta mtumbwi. Ndio Mnyembele.
Sawa sawa.
Mpaka Sonyo wanatujua. Naongopa.
Sawa. Huyu mzee wa Sonyo. Sawa sawa. Poleni sana.
Hiyo ndio habari.
Basi mimi nimekuja kuwaona.
Tunashukuru.
Lakini misaada ipo njiani.
Basi Mungu atatujalia.
Imeshaanza kutolewa.
Haya.
Nilikuwa niko huko Kikale, nimeenda katika kambi ya Mkwajuni, Kitumbini, Shimo la Pesa, nimetoka Sonyo, sasa hivi nikasema nipite na hapa nije kuwapa pole.
Sawa.
Najua hapa mama kuna machungu mawili. Kuna machungu ya ardhi iliyochukuliwa na wawekezaji, alafu kuna machungu hayo nayo yaona. Niliwahi kuja hapa mwenyekiti wangu wa UWT, nilikutana na mazingira magumu sana. Wananchi wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanataka kupigana. Lakini nilikuwa nawasisitiza siku zote. Ardhi hawezi akatoka mtu kutoka Mbeya akaja akachukua ardhi huku hivi hivi. Lazima kuna utaratibu mliofanya. Sasa huu utaratibu mliofanya bwana Yaibovu ndio gharama yake hii inatugharimu leo hii. Wajanja wameshachukua ardhi, na kama mnasema mna mwenyekiti mlimchagua mwenyewe, kwa hiyo madhara yake ndo haya. Sasa tukae tuvumilie.
Ngoja kuna kitu nataka kukwambia kidogo. Unajua mwenyekiti yule unaweza kusema sisi hatukumchagua. Yale maamuzi yalikuwa ya Magufuli. Maamuzi ya Magufuli kwamba hata katika watu wa vyama wasiingilie, basi hakuna mtu kutoka walivyotegua katika kula maoni, basi ndio wamepita wao. Huo uteguzi. Si mmetuonea? Alafu natuambia sisi ndio tuliomtegua. Nyinyi. Ndio mliomtegua nyinyi. Kupitia kwa Rais Magufuli.
Poleni sana.
Ishapoa.
Na alipojiuzuru pale, alipojiuzuru yule kwamba serikali nyinyi wenyewe kwamba bwana Gowele alimrudisha kwa nguvu. Wananchi wanasema kwamba huyu kwamba amefanya mabaya ufisadi, lakini ilimrudisha na anaendelea na ufisadi. Na wewe ulipokuja, unaona tulionana ndani mule, nilianza kukwambia tu kulivyoondoka tu dungu langu linapigwa moto kule. Siku ulivyoondoka wewe tu dungu langu kule linapigwa moto.
Kisa umesema kweli.
Nikakwambia wewe kwamba bwana sisi waharibifu wanayetuharibia kwamba ni viongozi nyinyi wenyewe.
Nilikwambia mule ndani kwamba sisi vitu vyetu kwamba tuna mashamba yetu tumehujumiwa na viongozi, na kiongozi yule unayemtaja hapo unayesema bwana Ntwendwe yule, yeye kwamba tulikishamwambia kwamba huyu hafai, akachaguliwa muda pale, akaambiwa huyu akae, na alipokuja bwana Gowele akamrudisha, akawa anaendelea na kazi ya ufisadi. Na wewe ulipokuja kwamba ulikwenda kukagua kwamba mradi huo huo wa wawekezaji, na uliondoka pale wewe unalia, na ukaenda ukakagua mradi huo huo, na ulisema kwamba mimi nachukua taratibu wenu napeleka katika uongozi kwa Mama Samia. Hakuna majibu tuliyoyapata. Sasa tukikwambia pamoja na wewe kwamba umeshiriki. Umeshiriki kwa sababu wananchi tunalalamika, mashamba yetu yananyang'anywa.
Waruhusu waende bwana.
Sasa sisi wakati wote sisi wakati tunalalamika, tunakuja katika uongozi, tumepeleka majina yetu kule katika uongozi. Mkuu wa wilaya anasema kwamba nitakuja, hakuonekanika. Huyo aliyokuja sasa hivi.
Serikali wanalishughulikia hili. Nyinyi kuweni wavumilivu. Athari ya mambo haya jinsi yalivyo, taratibu hizi sio sawa sawa na chumvi ukichukua ukaweka kwenye mboga, hapana. Kama ni makosa yalishafanyika. Kazi ya mbunge ni kuweza kuzichukua kero. Mimi siwezi nikenda nikasema wewe mwekezaji ondoka. Hiyo sio kazi ya mbunge. Mimi kazi yangu ni kuzichukua kero na kwenda kuzisemea. Na hilo tumelifanya. Na wote ni mashahidi, mnajua. Na ndio maana viongozi wengi walikuwa wamekuja huko. Tukatoka mpaka kwenda kutafsiri mpaka ule kati ya Mtunda pamoja na nini? Pamoja na Muyoyo. Lakini tukaenda mbali zaidi mpaka ile Luhoi ikawa inaonekana kama iko sehemu ya wapi? Ilikuwa ni sehemu ya Nyambele kama sio Muyoyo. Tukaenda tukatafsiri hayo yote. Viongozi wakaja huku wakakaa wilayani wakaamua waliokuwa wameamua. Lakini nataka niwaambie muwe wavumilivu. Babangu ametoka kusema hapa kwamba bwana, sisi mbunge hatutokuamini mpaka hili lifanyike. Kwa hiyo na mimi naomba endeleeni kuwa hivyo hivyo na imani hiyo. Lakini kilio chenu tulikibeba tukakipeleka mbele ya safari huko serikalini. Endeleeni kuwa wavumilivu. Lakini mimi nawaomba jambo moja. Nawaomba sana, hii hali sio rafiki. Tumezoea kweli mafuriko. Mwaka 68 yalitokea, 74 yametokea, 88 yametokea, 97 sio yametokea, 2020 yametokea, lakini haya safari hii wazee wangu, haya mafuriko ni makubwa. Kwa hiyo naomba tujitafakari katika hilo. Umeniambia uhitaji hata boti huko. Mitumbwi inatosha. Lakini tuna watoto wadogo. Nimepita pale nimekuta watoto wadogo wako shule. Kuna vitoto pale karibia vitano viko shuleni. Sasa watoto wale, nyinyi wazazi mkisema hivyo, watoto wale watafanyaje? Wale hawana uwezo wa kutoka, lakini kama ingekuwa ni amri yao, haya mazingira sio rafiki, wangeamua watoke.
Tunaweza kukubali kwamba tunatoka. Haya, unatuweka wapi?
Wala hakuna shida.
Kambini.
Wala hakuna shida. Tutawachukua tutawapeleka kule Kibiti. Na tukiwapeleka Kibiti tutatafutia maeneo.
Mimi ndio Kibiti siwezi. Siwezi kabisa Kibiti.
Ibovu, utashindwa wewe kweli?
Kibiti siwezi, siwezi, siwezi.
Umri huu utashindwa?
Nasema mimi Kibiti siwezi. Basi maana yake uchumaji wake siujui. Mimi mtu wa bondeni, uchumaji wa gongoni mimi ndio ujuaje. Kama si kwenda kuniua.
Huku tutakuja
Hiyo ni sababu ya kwenda kuniua, bora nifie hapa hapa.
na watoto.
Bora nifie na watoto wangu tutakufa hapa hapa. Lakini kwama mimi kwenda Kibiti kwenda wapi? Hamna.
Ibovu, tafadhali.
Ndio hivyo mimi nakwambia. Yamini ya Mungu nakwambia, anayetaka kuondoka ataondoka. Lakini mimi ukisikia kwamba ya babu kama hakikisha tena nchi ishagariki.
Mimi kidogo nataka nikupokee mzee wangu kidogo. Na mimi nataka kupokea mzee wangu kidogo.
Sasa
Diwani huyo.
Anazungumza huyu mzee yako sahihi, kwa sababu ukichunguza hii Nyambele, ukianzia huko mpaka ile Matingi, bado watu hawajatoka. Tupo huko. Wengine wanawake zao, ila watoto wadogo wadogo kawahamisha kapeleka wapi? Gongoni. Lakini yeye mwenyewe ana nafuu ya kutega nyavu. Akitega nyavu kapata samaki yake 10 kaweka utalani. Akipata siku 5 kapeleka Chombe, atarudi na dona. Akirudi na dona anaendelea kuvua. Hii ndio maisha sisi wa Rufiji tushazoea. Sasa ukimpeleka kule akalime muogo au akaanze maisha mapya, umemua.
Atakula utakula leo. Anakula leo Mungu.
Hayo maneno sahihi kabisa mzee wangu, huyo umemua.
Kuna chakula gani chakula leo pale uende ukapata?
Lakini hapa kashazoea, ndio maana anasema hata kwa kumpiga fimbo aondoki. Sio yeye tu, hata mimi siondoki. Kama kufa nitakufa hapa hapa na maji.
Sawa, sisi tunatakia kila la heri. Diwani wenu basi aongee.
lakini nilikuwa nataka kuongezea mimi.
Ndio.
Kuna mwenyekiti wa kitongoji ameandika majina mashamba yaliyoathirika. Kuna mashamba mengine ya ufuta, mashamba mengine ya mpunga, na wengine wamekwenda kukopa mahela mamilioni ya hela.
Wa kushughulika na mashamba yale mpaka hatua hii kwamba wewe mbunge kwamba unatusaidiaje? Kwa sababu wengine tumekopa mafedha na tunakimbia madeni, majumba yetu wanataka yaondoke.
Ndio maana nimekuja kuonana na nyinyi. Mheshimiwa Rais kikubwa zaidi alichokifanya ni kutoa msaada kwenu. Serikali na utaratibu gani hilo siwezi kulisemea. Lakini kubwa zaidi ni maathiriko ya mafuriko. Kwa hiyo rais anakuja kutoa chakula kwa watu. Kwa hiyo vyakula vitatolewa na vimeshaanza kutolewa katika maeneo mengine. Kwa hiyo jinsi gani sasa serikali itakavyoweza kuwafidia, hili ni swala lingine. Lakini mimi nalibeba kama mimi mwakilishi wenu, na tumeshaanza kulisemea serikalini, na ndio maana mawaziri walikuja juzi Mtunda. Mliona mawaziri walikuja hapa. Walikuja kuzungumza kuhusiana na kadhia hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuwe wavumilivu. Lakini kubwa kuliko yote, hali yetu ya kiusalama sio rafiki sana. Na mimi naendelea kuwaombeni sana. Wewe Yai Bovu, mimi nakuomba sana. Kuna wajukuu zako hapa. Bado tunawahitaji. Hawa wajukuu zako.
Mji wenyewe hapa wote kila mwigo hapa yenyewe wote mpaka huyu mwanangu huyu hapa ya Mpingirwa huko.
Usiseme wako wewe, kina Mpingilwa sisi tuko wapi? Kina Mpingilwa tuko wapi? Sasa kule ni kwetu.
Huko sasa. Hapa si kwa kina Mpingirwa, hapa pa kina Mwingo.
Kina Mwingo.
Hapa pa kina Mwingo. Akina Mpingirwa hakuna hata mmoja, si wako moyo huko wengine.
Sawa. Sasa jamani, diwani wenu huyu hapa amekuja naye kuwaona.
Haya. Unatuambiaje na wewe?
Mimi kwa kweli mzee wangu Wananyambele, huu ni mtihani kama tunavyosema siku zote. Na tumesema kwamba mtihani unapokufika kwetu sisi kubwa tunaufananisha kama msiba, na huu ni msiba. Pamoja na mazoea yetu, lakini huu ni msiba, na pindi unapotokea msiba sisi tunawajibika kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini katika msiba huo tunahusiwa kwamba lazima tuwe na nini? Na subira. Na kila mwenye kusubiri yuko karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mimi naijua Nyambele, naijua Nyambele kwa kiasi chake, naijua Rufiji. Hayo unayosema baba hapa, wewe peke yako, na ukienda kwa mwingine atasema neno hayo. Na nimeambiwa huko mkwewe hataki kutoka.
Na kweli sitoki. Sitoki.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi babangu pamoja na wengine wote wana Nyambele,
Tuombe salama.
tuombe dua Mwenyezi Mungu, inshallah tumuelekee Mwenyezi Mungu. Lakini pindi pale ambapo itatokea hali kuzidi, maana huwezi kujua, siku zinabadilika. Tunajua, lakini pindi pale ambapo hali imezidi kuwa mbaya, tupeane taarifa ili tuone kama tuna msaada gani wa kuweza kutoa ili katika kuhakikisha kwamba Wananyambele mnabaki kuwa salama.
Mimi nikupe nini? Mkufu wangu nachonga, wanangu wote utawakuta nimekuletea moyo huyu.
Sawa. Yai Bovu hapa. Subiri. Tunaye mbunge naye wa viti maalum. Huyu mama ameguswa na hili tatizo. Amekuja, ameleta vyakula viko pale Kibiti. Serikali ya wilaya itafanya utaratibu wa kuweza kuvisambaza. Naye amekuja kuwasalimia vile vile.
Karibu mama.
Asante. Shikamoo mzee Yaibo.
Marhaba. Marhaba mwanangu. Marhaba ndugu wangu.
Kama alivyotambulisha mbunge wa jimbo hili, mimi naitwa Dr. Alice Kaijage, ni mbunge wa wafanyakazi. Wale wanao walioko maofisini huko mjini, mimi ndio mwakilishi wao. Lakini nimekuja kuungana na Wanarufiji kwa ajili ya kuwashika mkono kwa kadhia hii iliyowapata
Hawa ni wanakibiti
Na wana Kibiti.
Wanakibiti.
Na
Wanakibiti kwa kadhia hii iliyowapata, lakini naunga mkono juhudi za serikali pia. Lakini pia mimi ni mwanapwani, natokea pwani hii, pwani Kibaha mjini. Kwa hivyo pwani ya juu.
Kwani ya juu.
ambako wewe hutaki kwenda.
Mimi sina maneno mengi, ninaomba tu mzingatie maneno aliyosema mheshimiwa mbunge.
Nani?
Nisiongeze maneno mengine. Ila kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawakumbuka sana, ndio maana ametuma watu wake kuja kuwafikia nyinyi kwa niaba yake. Kwa hiyo mjue kwamba anawajali sana na anapenda sana usalama wenu. Kwa wazo analotoa mheshimiwa mbunge ndio wazo la Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo mtaamua kumsikiliza ama vipi?
Sisi rais tumeona tunampenda sana. Mpaka ile shule ile tumetaka tuandike jina ni Samia. Na hapa kitongoji mnasema kitongoji cha Samia. Hii Nyembele yenyewe. Huko utasikia kwamba huko nini msikitini, alafu Mpuyuyu, huko Matingi, hapa Samia. Kwa kumfurahia tu. Lakini mazoea magumu wana huko unakwenda anzaje?
Sawa.
Mama.
Sasa tuko na mwenyekiti naye, ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Pwani, naye amekuja kuwaona.
Mungu atanisaidia. Aya. Sawa. Aya, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejaliwa kuja, tumefika salama.
Msafara wetu tukiongozwa na mbunge wetu na diwani wa kata na viongozi wengine wa ngazi ya kata mpaka mkoa, nikiwemo mimi mwenyewe. Jina langu naitwa Zainab Matitu Vulu, mwenyekiti wa wanawake wa mkoa wa Pwani. Lakini pia niwape pole.
Ndio, poa.
Pole zangu binafsi, pole za wanawake wote wa mkoa wa Pwani, ikiwemo wa Kibiti, wa Rufiji na wilaya nyingine.
Wale akina mama kule watolee wenyewe, maanake usitulazimishe sisi, tukwambie wenyewe.
Usiku utampa salamu.
Utoe mwenyewe akusikie sauti yako kwamba yule alikuwa fulani.
Aya.
Kutoka awe na wao wakasikiliza maelezo.
Sasa
Kwa hiyo niseme tu baada ya kutoa hizo salamu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu na mbunge wetu na diwani na kuwapa pole, niseme tu mimi sina cha kusema. Mbunge na diwani wamesema kila kitu. Nimekukuta katikati au mwisho wa mazungumzo yako kwamba haya mambo mmeyazoea, mnachonga mtumbwi.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba Bakari Abedi aliimba akaimba wimbo akasema mazoea yana tabu, kuyakosa ni adhabu.
Sawa.
Lakini unaangalia adhabu ile unayoikosa ndio raha unayoipata hapa leo. Sasa pamoja na maelezo hayo, nina salamu za kutoka kwa Mama Samia. Anawapa pole sana, lakini maagizo yote amempa Mheshimiwa mbunge kwamba afanye utaratibu wa kuondoka maeneo haya. Maeneo si salama. Maeneo si salama kwenu nyinyi, japokuwa nyinyi watu wazima mnajua kujishika, lakini watoto wadogo. Sawa, kweli huku ndiko kwenyewe kwenye asili yenu, lakini asili katika mazingira kama haya ni hatarishi, mbunge amesema, na utaratibu wa serikali upo uliotengenezwa. Vile vile nina salamu kutoka kwa mwenyekiti wa UWT Taifa na makamu wake wa UWT Taifa Mama Zainabu Shomari na mwenyekiti Mary Chatanda. Wanawapa pole na wao timu inajiandaa panapo hai na uzima kuanzia kesho, kesho kutwa na mtondogoo tunaweza tukawa nao. Sasa itategemea serikali itawapangia waje huku au waende maeneo mengine, kwa sababu leo sisi tuko hapa. Kubwa, naomba kuwasihi wazazi wangu, watoto wangu, kule Makondeni kwa mama yangu anaita wakude wenzangu, yani wale ambao rika linafanana. Haya mazingira, mama yangu Makonde, Wachale, ana Chale na Ndonya.
Makonde. Mama yako Makonde. Ndio, nilijua hiyo.
Mheshimiwa, naomba kukuuliza.
Sijamaliza. Kwa hiyo niwaombe sana muangalie utaratibu wa kuondoka. Serikali imetoa misaada ya aina mbalimbali.